Ya tatu tumefanya upimaji kwa maana ya kuweka bikoni au vigingi. Tumefanikiwa kuweka vigingi kwenye viwanja takribani 1560 na viwanja hivyo kuna viwanja 1320 ambao tayari vina sifa, mwananchi anaweza akapata hati miliki kwa sababu tayari tumetoa plot numbers, namba ya kiwanja, lakini kitalu, ukubwa wa eneo, matumizi ya eneo pia. Kwa hiyo kwenye ramani zile pia kila mwananchi unaruhusiwa kufanya maendelezo kwa mujibu wa hizo ramani kwenye hiyo hatua ya tatu ya upimaji. Na ikumbukwe kwamba serikali ilitoa gharama au bei elekezi kupitia mwongozo huo wa Wizara ya Ardhi, mwongozo wa urasimishaji, na kila kiwanja ambacho hakijazidi nusu eka, gharama yake ni 130,000 kwa kila kiwanja. Tunatambua Nyakagwe yetu ina maeneo ambayo yanazidi nusu eka, kuna maeneo ya mashamba ya mjini, kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo tunatumia sana kwa ajili ya kuwekeza, tunaita makarasha. Kwa hiyo kuna maeneo kama hayo ambayo yamezidi nusu eka, gharama yake ni tofauti, lakini gharama ya chini ya nusu eka ni 130,000. Baada ya hatua hiyo, tumeenda kwenye hatua ya mwisho, hatua ya hatimiliki. Kwenye hatua ya hatimiliki, ikumbukwe tumekwisha kutoa elimu mara nyingi tu kwenye mikutano hii ya hadhara. Kila kiwanja kina bei yake kwa mujibu wa ukubwa wa kiwanja chako na matumizi ya kiwanja. Kwa hiyo baada ya kuandaa ramani za mipango miji na upimaji, tayari mwananchi unaingia kwenye hatua ya hati, lakini gharama sio ile ya 130,000. 130,000 ni kwa hatua tatu: utambuzi, mipango miji na upimaji.
Lako una hoteli yako bila kuwa na hati kama hii inakuwa ina thamani. Kwa kuwa ukiambiwa beba gorofa lako lilete Geita mjini pale CRDB au NMB huwezi kulibeba. Lakini kubeba hii karatasi inaonyesha thamani, namna gani una mali ambayo ina thamani. Kwa hiyo hizi hati inabidi tuzitunze, tuziweke sehemu nzuri, ziwe salama, usije ukampa ndugu yako au mtoto akakimbia naye akaenda labda akamuuzia jirani au akafanya kitu chochote bila ridhaa yako. Kwa hiyo tuzitunze sana. Lakini mbali na hapo, maeneo yote kama tulivyomsikia huyu nani mwenye kampuni mtaalamu, maeneo yote yamepangwa na kupimwa. Huu ni mji, sio kijiji. Tukitaka kufanya maendeleo yetu yoyote kwenye hii ardhi lazima tufuate taratibu na sheria.
Naitwa Mapungo Pasco Mapungo, Mheshimiwa Diwani kata ya Butobela. Urasimishaji wa maeneo haya umeleta chachu kwa wananchi wetu, kwa sababu wote ni wafanyabiashara. Itawapa fursa ya kukopa fedha kwenye taasisi za kibenki kwa ajili ya manufaa ya kata yetu ya Butobela.
Jina naitwa Goradi Makinga. Tunamshukuru Mungu tumepokea hati, lakini ni swala tu moja la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ndiyo ndoto yake hasa kwa wananchi wake kupata hati, kila mmoja kumiliki eneo lake. Elimu ambayo nafikiri wananchi wameipokea kwamba hati ndio itawawezesha wananchi kupata heshima ya kupata mikopo katika taasisi za kifedha, lakini pia litaepusha migogoro isiyo ya lazima, kwa sababu kila mmoja atakuwa ametambua umiliki wa eneo lake.
Majina nimeitwa Lucia Rutema Mashala. Kulu sana kupata ahadi ya shamba langu, ya ploti langu. Mimi nimeshukuru sana kulingana na uzee wangu, nilikuwa sijawahi kuyaona, ila leo nimeshukuru. Yaani hasa nani Asani nani huyu Samia Hassan. Nimeshukuru sana kwa kutuletea mfumo huo, kwa sababu tulikuwa hatukutegemea.
Kwa majina naitwa Daudi Lumala Nhungwi, mwenyekiti wa kijiji cha Nyakagwe. Zoezi hili la kutoa vyeti vya hati ya miliki, wananchi wangu kwa ujumla wamelipokea kwa hamasa kubwa, Kwa kuwa wananchi hao walikuwa wanalisubiri zoezi hili kwa hamu sana, lakini pia kwa kuwa wananchi wangu wa kijiji changu asilimia kubwa ni wajasiriamali, lakini kwa mambo mbalimbali, kuna wafanyabiashara, kuna wachimbaji, lakini vile vile wana viwanja. Kwa hiyo haja yao na hamu yao ni kwa ajili ya kuendeleza biashara zao, kwa ajili ya kukopa mikopo serikalini.
Yangu naitwa Allen Mosi, ni mwananchi wa kijiji cha Nyakagwe. Kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hamasa yake kuu ya kutaka kila mwananchi kumilikishwa ardhi. Kwa kweli tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Lakini tunamshukuru kamishna wa mkoa wa Geita kwa kuja kutukabidhi hati zetu. Zoezi hili kwa ujumla, kwa kila mwananchi ana furaha, kwa sababu mara ya kwanza kabla ya kupata hati hizi tulikuwa na hofu. Maeneo kumbuka ni maeneo ya migodi, ile hofu ya kuwa kwamba labda maeneo sio yetu na nini, kwa hati hii inatuthibitishia kabisa kwamba lolote likitokea una uwezo wa kutumia hati yako na ukapata haki yako.